Yes, of course, tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka ni ule 2023 inaenda kubaki kwenye historia mara tu baada ya Wasafi Festival ku take over baadhi ya mikoa nchini Tanzania. Right now tunazungumza ni A-Town, A-City, na ni miongoni mwa wasanii ambao wamepata bahati kubwa sana na wanafanya fresh kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, Barnaba Classic Mopao. Tuko naye hapa hapa atujuze experience ya mikoa mingine na A-Town. Ameona utofauti gani kwa wakazi wa A-Town na mikoa mingine pia. Eba, inakuwaje Barnaba?
Bana, nashukuru sana ndugu yangu. Mzuka sana.
Yeah. Umeperform, tumeshuhudia umepiga performance kali sana behind the stage, lakini umeperform baadhi ya mikoa kwa A-Town. Unafikiri umeona kitu gani cha tofauti kwa wakazi wa Arusha na mikoa mingine?
Watu wa Arusha wana vibe, watu wa Arusha wana vibe, wamejipanga. Lakini wanaheshima pia, ni watu ambao wako kula wana vurugu.
Yeah. Ni watu ambao wana vurugu. Mara tu baada ya kuperform kwa wakazi wa Arusha umeona wana vurugu. Na mtu anapofanya jambo jema basi lazima ukamfikiria pia labda kumbariki kwa kitu fulani. Tutegemee ujio wa ngoma ama events yoyote Barnaba Classic akifanya jijini Arusha, sababu ameona ni watu ambao wana adabu pia.
Tutasema kwa sababu leo tuko kwenye Wasafi Festival. Let's focus na Wasafi Festival. Kija Barnaba tafanya. Nishafanya matamasha mengi sana Arusha.
Kwa muziki wako Barnaba Classic umekuwa ukiendeleza, umekuwa na tension ile ile kwa mashabiki unapokuwa kwenye stage, ni vibe ya kutosha pia. Haijalishi una play wimbo gani, haijalishi unapiga ngoma ya mwaka gani pia. Unafikiri Barnaba ana kitu gani tofauti kwa wasanii wengine?
Najua ninachokifanya, napenda muziki, naheshimu sehemu ninazoitwa. Yes.
Yeah, anaheshimu sehemu wanazoitwa. Kwa mara tu baada ya baadhi ya wasanii, tulimsikia baadhi ya interview akisema Diamond Platnumz, baadhi ya wasanii amewaweka pending kutokana na masuala mbalimbali ya kitofauti, labda ni nidhamu pia. Barnaba Classic ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anamkubali na kumuita kila tamasha ama kwenye matamasha Wasafi pia?
Sijajua hilo la nidhamu kwamba watu wamewekwa pendi, sijajua. Sija kusikia Diamond akisema hivyo. Lakini kwa nini mimi nipo, nadhani nastahili. Pongezi kwa timu nzima ya Wasafi Media. Na ameamua kutetea wasanii wenzie. Yes.
Ni kitu gani tofauti ambacho kinamfanya Barnaba anakuwa na mwendelezo ule wa love pamoja na Diamond Platnumz pia?
Upendo tu, tunapendana, tunaheshimiana.
Moja kati ya ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz, tutarajie ngoma yoyote ile kumuona Barnaba akiendelea kuperform ama akiendelea kukaa kwenye ile chat za wasanii miongoni mwa wasanii ambao wanafanya fresh kwenye Bongo Flava?
Tuendelee kusubiri mambo mazuri ndugu. Tuendelee kusubiri mambo mazuri. Yes.
Tunasubiri ngoma. Umetoa baadhi ya ngoma mwaka huu pia. Je, tutarajie nini kwa mwaka huu tukielekea kufunga mwaka? Baadhi ya wasanii wamekuwa na ile mwendelezo wa kutoa ngoma hasa kipindi cha mwisho wa mwaka, sababu baadhi ya matamasha yanakuwa yanachukua nafasi, ni mwezi wa sikukuu, mwezi wa masherehe mbalimbali. Kwa Barnaba Classic amejipanga kufanya jambo gani?
Kiwa tayari nitasema, bado siko tayari. Bado mwaka haujakaribia. Lakini kiwa tayari nitasema.
Ukiwa tayari utasema. Moja kati ya wasanii ambao wanamvutia Barnaba Classic kufanya nao collab mwaka huu, hao anatamani sana, kwa sababu kila msanii amekuwa akiwekeza nguvu kwenye muziki ili kusudi kuwaofa mashabiki zake kile kitu ambacho wanakihitaji. Ni msanii gani ambaye unafikiri unamkubali sana ukipiga naye collab?
Wote nawapenda, wote nawapenda.
Wote unawapenda?
Wote nawapenda.
Kwa msanii ambaye baadhi ya ngoma umekuwa ukimtaja sana pale unapoimba ama unamkubali, ukifanya ngoma peke yako unatamani kabisa msanii fulani angekuwepo, unafikiri ni wasanii gani?
Wote nawakubali. Sijawahi kufanya kazi kwa ajili ya msanii. Wote nawakubali.
Okay, hiyo ni moja kati ya interview kali kabisa na Barnaba Classic Mopao.